Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika, na wenye haya mashindano wakasema timu inayofanana na thamani ya hii michuano ni Simba Sports Club. Wakaleta michuano Benjamin Mkapa. Huyu mwenye mziki na yeye ndo wale wale, kaja kwenye kazi, betri hakuna kwenye maiki, na tunamwambia tu shughuli yetu haiharibiki. Kabadilisha betri. Watu wana Simba, ndugu zanguni wana Simba, uwanja Benjamin Mkapa umetengenezwa kwa sababu yetu. Watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu, wanaandaa uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili yetu. Viti vinaoshwa na maji na sabuni, maji safi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili yetu. Tukauliza, kulikoni mnaosha viti na maji na sabuni? Wakasema kwa sababu wanakuja kukalia mashabiki wa Simba Sports Club. Wakasema hapa kuna timu nyingine zimeshatumia hivi viti, hatuwezi tukachanganya shombo la watu wengine na mashabiki wa Simba, acha tuwaoshee. Viti vya Benjamin Mkapa vimepigwa deki, ndugu zanguni, kwa sababu yetu wana Lunyas. Maandalizi haya babu kubwa yanayofanyika yanatuhitaji sisi mashabiki wa Simba twende uwanjani siku hiyo, na siku hiyo hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani, hakuna mwana Simba anapaswa kubaki mtaani, hakuna mwana Simba anapaswa kubaki kazini wala kwenda sokoni wala kufanyaje. Kila mwana Simba siku hiyo anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuandika historia, kwenda kwenye mechi hii itabaki katika kumbukumbu za vizazi na vizazi kwamba na wewe bana, kuna harufu ya pilau hapa, au nasikia peke yangu? Amemchanganya. Ah, bana, ile pilau la Simba au maana ni hatari. Na huyo mama anajua anayepika pilau. E bana, yule pilau letu wana Simba, msiondoke. Ukibahatika utakula, ukikosa shukuru Mungu, utakula nyumbani kwenu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, ni tukio la kihistoria ambalo kila mwana Simba anapaswa kwenda kuandikisha kwenda uwanjani siku hiyo. Haitakaa ijirudie tena. African Football League mechi yake ya ufunguzi ikafanyika Tanzania, ikafanyika Benjamin Mkapa. Hata kama itakuja kufanyika itakuwa miaka mingi baadaye, na hata ikija kufanyika haitakuwa na hadhi sawa na hii ya safari hii. Lazima tuambiane ukweli, African Football League ya safari hii itabaki kuwa na hadhi ya kipekee kwa sababu imeshirikisha timu nane bora, kwa sababu imeshirikisha timu nane bora na mnyama yupo katika hizo timu nane bora. Kwa hiyo hii ni African Football League ambayo inashirikisha mamba watupu. African Football League zijazo zitakusanya kenge, mijusi, burubuja, mjusi kafiri, wadudu watambao, yani kila mtu ataingia kwenye African Football League hiyo ambayo haitokuwa na thamani sawa na African Football hii ya kwanza ambayo inashirikisha mamba watupu. Na mamba hao tunawazungumzia wakina Simba Sports Club, wakina Ahli, wakina Wydad na wababe wengine wa Afrika hii.
Mama Samia unanielewa mie. Yes, Mama Samia unanielewa mie. Baba nautisha Simba, wengine wanabwaga bwaga, nautisha Simba we. Nautisha Simba. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hii ni African Football League ya kipekee ya kihistoria inayoshirikisha timu nane pekee bora barani Afrika.
Kuanzia mwakani huko kila mtu atakwenda kushiriki. Tukuyu Stars, nani hawa na IF nao watakuwemo eh? Haitakuwa na maana tena, yatabaki tu kuwa mashindano ya African Football League, lakini haitakuwa na nguvu kama hii ya safari hii. Kwa hiyo lazima tujidai kweli kweli, lazima tujivunie jambo hili, na haijaja bahati mbaya. Wakati sisi tunahangaika na timu namba 1 barani Afrika, wenzetu eti wana Dar es Salaam Derby.
Aya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Aya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tunahangaika kumleta Infantino Tanzania, kumleta Patrice Motsepe Tanzania, kuwaleta viongozi mbalimbali wa vilabu wa vyama vya soka Afrika hii. Wenzetu wanahangaika tarehe 20 na ngapi sijui Chamazi. Hatufanani nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna haki ya kujidai sana. Yaani tuna uwezo wa kufanya chochote katika nchi hii na hakuna mtu mwingine yote anaweza akatuzuia, kwa sababu tuna hayo mamlaka, tuna hiyo nguvu na tuna hiyo sifa. Wageni wote unaoona wanakuja Tanzania ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Serikali hailali. Asubuhi utamwona waziri huyu yuko Benjamin Mkapa, mchana waziri yule Benjamin Mkapa, usiku waziri yule Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Wanakwenda kuangalia maandalizi ya uwanja wetu yamekamilika.
We Simba, Simba na wakubali. Simba, Simba na wakubali. Aje mwingine ajishaue tu. Ye aje mwingine ajishaue tu. Aya, Simba, Simba na wakubali. Simba, Simba na wakubali. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tumefanya kazi kubwa sana hadi kupata hii nafasi. Kwa mtu wa kawaida anaweza kafikiri ni kwa sababu CAF walikuwa wanatafuta mwakilishi kila nchi atoke. Asikudanganye mtu. CAF walikuwa wanaangalia timu bora kwenye kila eneo ndio inachukuliwa. Na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu bora inasalia kuwa ni Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi ni kwamba Afrika hii CAF wakianzisha shindano la timu 4, Simba Sports Club tutakuwa humo kwa sababu tunastahili.
We piga makofi, piga makofi. Piga makofi wana Simba.
Watu wengine ili wapate nafasi ya kushiriki michuano ya CAF ni lazima hiyo michuano iwe na timu kuanzia 20 kwenda mbele. Hizo ndio nafasi zao. Lakini CAF wakisema michuano ya watu 8, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 6, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 2, sisi na Al Ahly tutacheza.
Alo we. Aya, alo we. We kama unaweza teleza kama Maiko, teleza kama unaweza. E kama unaweza. E kama unaweza. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Itawachukua si chini ya miaka 50 kufikia hapa ambapo Simba Sports Club tumefikia. Bado wana safari ndefu kweli kweli. Simba Sports Club tumewekeza kwenye ubora, tumewekeza kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo na hatujaridhika. Tunaitaka nafasi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly tunamwambia kwamba nafasi yake ya namba 1 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club tunaitaka na tutaifikia. Na hii African Football League ndio njia ya kumfikia Al Ahly. Tarehe 20 tunakwenda kumuonesha kwa vitendo ya kwamba tunaitaka nafasi yake na tutaichukua.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama anapoamua jambo lake. Wakati tunamfunga mara ya kwanza, tunamfunga mara ya pili, Simba Sports Club tulikuwa bado wachanga kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta. Sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumuondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto, anakuja wakati ambao mnyama anatafuta sifa barani Afrika. Hatuwezi kuwaangusha Waafrika ambao wametupa nafasi hii. Tutakwenda kufa naye mzima mzima, tunakwenda kushuka naye mzima mzima, hatutamuacha salama.
We moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani we nafsi, we naiona Simba hiyo nusu fainali. We naiona Simba hiyo nusu fainali. We moyo natamani, we nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani, oh, nafsi tafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu ni wana Simba, tusiwachoshe sana, jua ni kali, lakini lazima tutambue kwamba mpango wa kumtoa Al Ahly unaanza na wewe mwana Simba wa Manzese, na hilo linakamilika kwa wewe kutoka Manzese siku hiyo ya Ijumaa kwenda Benjamin Mkapa, na hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu ya mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo funga shughuli zako mapema, saa 4 saa 5, wale wa kusali tutasalia pale pale Ijumaa katika msikiti ambao upo karibu na Benjamin Mkapa. Baada ya sala tunaingia uwanjani, tunakwenda kutimiza mipango yetu. Wala usihofu, wala hautakaa kinyonge. Viti ni visafi, vyoo ni visafi, watu wamevideki kwa sababu yetu. Tuingie mapema, burudani zitakuwepo. Yaani tutakuwa raha mwanzo mwisho, tutaenjoy mwanzo mwisho, burudani za kumwagika. Nunua tiketi yako, twende tukaenjoy. Usiikose nafasi hii. Kuna watu wanaitamani kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, fungu la kukosa imekuja kwa mnyama. Twende tukaionyeshe dunia, tukaionyeshe Afrika sisi ni wakina nani.
Wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Aya baba kiratu dua kiratu, mama kiratu, mama kiratu, mama kiratu, mama kiratu. Wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Aya baba kiratu, mama, baba kiratu, mama kiratu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, leo ni Jumanne, kesho tena tufanyie hivi tena, tufanyie hivyo washabiki.
Tupia vichwa vyao
Imekaa sawa eh?
iko sawa.
Yaani tutaongea tu. Ndugu zanguni, leo ni Jumanne, kesho ni Jumatano, Alhamis, Ijumaa ndio jambo letu. Na mimi niwaambie ndugu zanguni wana Simba, huko mtaani Usizungumze na mtu mwingine yoyote kuhusiana na masuala ya mpira, kwa sababu sisi tunacheza mashindano ambayo wao hawayajui. Sasa unazungumza naye nini asiyejua kuhusiana na African Football League? Atakushauri nini? Atakwambia nini kuhusiana na haya mashindano? Wewe mwambie tu, wewe unacheza na ndugu yako Azam, nenda kazungumze naye, huyo ndiyo saizi yako. Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana jambo lao cha manzini huko Mbande, wakae wazungumze, wao ndo wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly, tukae naye meza moja, tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye huko mtaani. Hawana cha kuambia zaidi ya majungu tu, hawana shughuli nyingine yote ya kufanya. Ndugu zanguni wana Simba, tununue tiketi, twende Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu, twende tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly sana, safari hii ni zamu ya kumtoa Al Ahly kwenye mashindano. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kujumuika nasi siku ya leo, kujumuika nasi hapa kwenye hamasa, na niwashukuru vile vile viongozi wa Simba Kinondoni na Ilala kwa kuandaa tukio hili, maana hapa ni mpakani eh? Kuna Ilala. Viongozi wa Simba Dar es Salaam kwa kuandaa tukio hili, na hatimaye jambo limekuwa bambam. Yule mwenye pilau sio kaepua chungu, mbona mzigo haunuki tena au shaiva? Basi tukale wana Simba. Asanteni sana.
Wana Simba, wana Simba, ndugu zanguni wana Simba wa tawi la Simba uwanja wa Fisi, tumekuja kuwasalimia, tumeitikia wito. Mlisema maandamano yaanzie hapa kuendea Manzese Bakhresa, na sisi tukasema hatuwezi kuwaangusha wanasimba wenzetu, wacha tupite uwanja wa Fisi tusalimiane na wanasimba wa hapa, tuelekee Bakhresa, twende tukafanya jambo letu la hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly kwenye michuano yetu peke yetu ya African Football League.
Piga kelele kwa Simba yake. Gonga kelele kwa Simba yake. Tupe taarifa mwanangu.
Pamoja na kuja kuwasalimia, lakini vile vile kuja kuwaalika kwenye hili jambo kubwa kuwahi kutokea Tanzania, mechi hii ya kihistoria, tukio la kihistoria, tukio kubwa barani Afrika, tukio la kipekee kuwahi kutokea, tukio la African Football League almaarufu Super League. Kwa ndugu zanguni wa uwanja wa Fisi, tuwakaribishe rasmi siku ya Ijumaa saa 12 kamili jioni kuna dimba la Benjamin Mkapa. Twende tukaone mema ya Simba, twende tukaone mazuri ya Simba, twende tukaone ukubwa wa Simba, twende tukaifurahie Simba yetu. Ni Simba Sports Club ndiyo imeleta African Football League Tanzania. Bila Simba Sports Club kusingekuwa na African Football League, kwa sababu hakuna timu nyingine inayofikia ubora wa kushiriki michuano hiyo.
Kama ambavyo unaona Malawi hakuna African Football League, Kenya hawana African Football League, Uganda hawana African Football League, Burundi hawana African Football League, Botswana, Zambia, kote huko hawana African Football League. Tanzania tumepata African Football League kwa sababu ya Simba Sports Club. Kama sisi tusingekuwepo, ninawahakikishia hakuna timu nyingine yeyote ya Tanzania hii yenye sifa na hadhi ya kushiriki michuano hii. Maana yake ni kwamba Tanzania vile vile kusinge kuwepo na African Football League. Ni lazima tujivunie hilo wana Simba, ni lazima tulifurahie hilo wana Simba, ni lazima tukaoneshe kwa vitendo kwa kwenda kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wa Manzese, uwanja wa Fisi, jambo letu ni moja tu wiki hii, ni Simba dhidi ya Al Ahly, na safari hii tunakwenda kufa naye Al Ahly, atake asitake, ataacha alama hapa na kwake Misri tutaenda kufa naye. Safari hii letu ni moja tu, ni kumtoa Al Ahly, na haishindikani hata kidogo. Ili tuweze kutimiza azma ya kumtoa Al Ahly, ni lazima wanasimba wote tushikamane kwa pamoja, twende uwanjani pamoja, twende tukamuone Simba yetu, twende tukamtoe Al Ahly. Usione hivi, niwaambie tu kwamba wanawaonea gele kinoma, wanawatamani kinoma, wanajisikia vibaya, wanaumwa maradhi yote wiki hii, wanatamani wao wangekuwa kama Simba. Bahati mbaya walichagua upande wa hovyo. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inaweza kukupa kila kitu katika dunia hii, ikakupa furaha, ikakupa na kila kitu. Baada ya kusema hayo, wana Simba, hapa yalikuwa ni mapito tu, shughuli kamili iko uwanja wa Bakhresa. Tukutane hapo, twende tukafanye balaa letu. Anayehitaji tiketi, anayehitaji chochote, tukutane pale uwanjani, twende tukanunue tiketi, maisha yaendelee. Wana Simba, wana Simba.
Haya, Hemedi Ali. Haya, Hemedi Ali. Msimbazi ndo kwetu, na hili ndo chama letu, nasema ndo kwetu.
Semaji la kubwa kabisa nchini Tanzania, sambamba kabisa wa wekundu wa Simba na wanachama hao, ukiangalia
Naam, kutokea hapa Manzese Bakhresa, tunatokea Bakhresa tunakuja Tip Top. Baada ya mashabiki wa Simba Sports Club kumpokea semaji la CAF, semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally, tunakwenda naye mpaka Manzese. Na kitu kizuri kabisa ni kwamba barabara hii ya kuelekea kutokea Mbezi kuelekea mpaka Kariakoo kupitia Magomeni, barabara imefungwa ikiwa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na msemaji wao Ahmed Ally wakihakikisha wanampeleka mpaka Manzese. Na hapa tu nikukumbushe, tumetokea eneo la Bakhresa tunakuja eneo la Tip Top, tunapita eneo la Darajani ndipo tunaingia eneo la Manzese. Kikubwa zaidi ni kwamba barabara imefungwa, ikiwa ni nguvu ya mashabiki wa Simba Sports Club, mbele ni wao, nyuma ikiwa ni magari pamoja na daladala ambazo zinafanya safari zake kwenye hii barabara.
Endelea kukaa nasi ili uendelee kupata update zaidi. Asante sana. Yes, mtazamaji wa Dollaz TV pamoja na Sanga TV, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Manzese ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wanaendeleza hamasa yao kuhakikisha tunaelekea siku ambayo African Football League wanafanya jambo lao kwa usahihi zaidi. Bwana, endelea kukaa nasi ili uendelee kupata vibe kutoka Afrika Mashariki na Kati kutokea hapa Dar.